Hello my viewers, welcome back again to Khimhealth channel. Na leo nataka tutibu ama tu treat kitu inaitwa H. pylori. Watu wengi wako na complaints za ninamaliza dawa kwa muda wa siku 14 ama muda wa wiki 2, lakini hata pale ninapomaliza ile dose ama wakati ninapokunywa ile kit, zile dawa zote zinaisha. Ninapoenda retest baada ya muda fulani, napata bado na test H. pylori positive. Leo tutaangazia hiyo shida ni sababu gani, the cause, symptoms and the signs. Tutaanza na kusema H. pylori most of the time ina affect half of the world population, the world all over. Most of the people, almost three quarter, huwa wako na ile bakteria ya H. pylori ama Helicobacter pylori yenye inafanya mtu apate zile gastritis ama peptic ulcers ama vidonda vya tumbo. So before tuanze kutreat vidonda vya tumbo, kitu kimoja ambacho kinaweza fanya ukuwe na zile vidonda, ya kwanza ni kutumia zile dawa ambazo tunaziita NSAIDs. NSAIDs ni non-steroidal non-inflammatory drugs kama vile Brufen, diclofenac, aspirins na zinginezo. Hizo ukishazitumia kwa muda mrefu and especially wakati unapozimeza bila kukula kitu ama usipotumia na maji mingi, ukishazizoea kuzitumia zile painkillers, inaweza fanya upate zile vidonda za tumbo. Na kitu cha pili ni hii kitu ambayo tunaongelelea leo inaitwa Helicobacter pylori ama H. pylori. Kwa muda mwingi unapata, tumesema majority of people have this a bacteria, but you find that wengi wanaenda ama they don't present any symptoms at all, and it is only 5 to 10% of the total population wenye wanakuwa na zile symptoms ama signs. What the Helicobacter pylori does, wakati inapoingia kwenye tumbo yako ama in the stomach, huwa ina neutralize your HCl ama hydrochloric acid yenye iko pale yenye inatumika kushiaga chakula yako for further digestion, na enzyme ingine ambayo tunaiita pepsin. So H. pylori bacteria iko na ule uwezo wa kuneutralize ile acid, that's why inaweza kusurvive in acidic media ama environment kama vile your stomach. So it normally attach and burrow or bury, inajificha kwenye ule ukuta ama in the stomach lining. So from there itafanya ile kitu inaitwa inflammation ama inafanya ile lining ya tumbo kufura mara kadha wa kadha. Sio lazima upresent with the pain and the ulcers, lakini ukipata una combine, maybe you have the H. pylori bacteria na bado unaendelea kuzitumia zile dawa ambazo tumeziita NSAIDs, ule ukuta wa tumbo uko na something we call the mucus lining. Kuna ile kamasi kamasi yenye inaweza kuiprotect kutokana na ile HCl na zile enzyme zingine ambazo tunasema ni pepsin. So wakati uko na H. pylori bacteria inaenda ina interfere na ile lining, the mucus lining. Ikiinterfere na hiyo mucus lining, in the first stage you can experience something that we call gastritis. Gastritis ni pale mwili, pale ile lining inapoweza kufura ama inflammation, na ile inafanyika kutokana na mwili or the immune system inapojaribu kupigana na ile whenever your body detects a hazard or an attack, ina try kupigana na chochote kile kinachoivamia. So in the gastritis stage, you find that you have the stomach lining inflammation. Na tuko na stages tofauti za gastritis. Kuna acute gastritis ambayo inakuja, unasikia uchungu kwenye tumbo, unaweza sikia uchungu kwenye tumbo lako, kuhisi kufura ama gas mingi, ile tunaita bloating. But in acute inakilia yenyewe bila mashida mingi ambazo zinaweza kufuatia pale. We also have something we call the chronic gastritis. Chronic gastritis ni pale ile lining inafura mara kadha wa kadha, inakuja ikipotea. That's what we call the chronic. We said gastritis, anything with itis inamaanishanga kufura ama inflammation. So in the itis gastritis stage unapata ile tu lining ya tumbo, the stomach lining, even na inaweza enda iguze the duodenal part. The duodenal part, that is the, ukishatoka kwenye stomach ukiingia kwa the intestines, the first part tunaita the duodenum. So most of the time those two parts zinakuwa affected na ile H. pylori, ama unapata kule kufura kunaweza appear kwenye the duodenum ama the stomach. Ile shida ikipata something yenye itafanya iprogress ama iendelee zaidi, unatoka kwenye ile stage ya gastritis, kule kufura tu, na mwili unaweza jikinga ama pigana na kule kufura ama zile vitu zinafanya ile lining ifure, lakini ile bakteria iko tu pale pale, so inapopata vitu zingine zenye zinafanya iendelee, vitu kama vyakula ambavyo unavikula, ikuwe ni pombe, ikuwe ni chakula yenye iko na asidi mingi, vitu kama soda, lemon, citrus fruit. The situation can worsen and ina progress kwenye level ingine ambayo tunaita peptic ulcers. In the peptic ulcers stage, you find that your stomach lining imeanza kuchipuka chipuka, iko na zile sores ama ulcers, vidonda. Unaanza kuwa na ile perforated stomach lining. Hii stage ni iko na ile experience ya uchungu, it's very painful. It's very painful. So unapata kwenye on the upper part of your stomach, a place where we say the sternum where your sternum is, pale kifua chako kinaanzia na tumbo inaanzia, kuna hiyo mafupa iko hapo tunaita sternum. So when you have peptic ulcer, unaumwa na hiyo tumbo ya juu, na sometimes you feel like you're bloated, umefura tumbo, umejawa na gas mingi. Unaweza feel pia after kukula tu chakula kidogo, you feel ile fullness ama una feel kama umeshiba, kwa sababu what peptic ulcers ama gastritis inafanya wakati uko na ile shida, uko na shida ya indigestion, chakula ambacho unakila hakisiagiki vizuri. So ukiongeza na ile shida ya peptic, Mara tu unapokila kile chakula una feel ile fullness, una feel umeanza kushiba. Kuna ile tena kufeel like vomiting. Some people experience even bloody stool. Ukienda kwenye haja kubwa unapata iko na zile matone tone za damu, ama kama sio matone tone za damu unapata unaenda choo ama haja kubwa yenye ni blackish. That means zile vidonda zako za tumbo ama the ulcers zina bleed ama zinatoka damu. So that is that we have peptic ulcers ama the perforated yenye inakosiwa na hiyo the H. Pylori bacteria. Sasa shida iko hapa ama the punchline is here now where you find that umeshamaliza ile dose ya ile kit, ushaikunywa imeisha. Wengine wanapona, lakini majority wanarejelewa na ile shida ya kuumwa, uchungu kwenye tumbo, heartburns, something else that we call acid reflux. Unapata wakati when you belch, unapata ile acid bado inarudi kwenye mdomo wako. It's during that stage ya peptic ulcers. Ile shida inaweza rudi ama huwa inarudi most of the time kwa sababu haujaelewa kiini hasa kinachosababisha the H. Pylori. H. Pylori most of the time inakosiwa na contaminated food and water. So kwa watu wenye wanaishi maeneo yenye hakuna maji safi, ni maji ya visima, na zile area unapata maybe ile maji kuna vyoo ama choo kimechimbwa kile cha shimo, and at the same place unapata kuna kisima cha maji pale, so unapata the water is contaminated. It doesn't mean necessarily lazima kukuwe na choo cha shimo, lakini hata zile matunda ambazo tunazikula kwenye town, unapata mtu anauza mayai, unamwambia msee wa mayai nigonge mbili, lakini mayai haina shida, lakini kuna kachumbari. Kachumbari kuna zile nyanya na kitunguu ambazo zimekatakatwa pale. Wakati ninapoongelea kachumbari, kachumbari unazipata kwenye zile maeneo watu wanakula sana sana nyama choma. So unapata the level of hygiene ama yale maji yametumika kuosha zile nyanya na zile vitunguu si maji safi. So unapata kuna hiyo contamination na hiyo maji inaweza kuwa na the H. Pylori bacteria. Wakati umezikula zinaingia kwenye tumbo yako kuattach kwenye stomach lining. Kitu kingine ni maybe yule mtu mwenye anakuhudumia, muuza mayai, muuza matunda pale kwenye town, ako na ile bakteria. Na tumesema wakati kuna na ile bakteria, si lazima uexperience zile shida za ulcers, ama sio lazima i progress to that level. You can still live with it na isikuwe na any symptoms and signs. And we have said that it's only 5% to 10% of total population who normally progress to the stage of ile H. Pylori kuanza kuleta shida both kwa watoto na kwa watu wakubwa. So yule mhudumu mwenye anakuhudumia ama mwenye anakuuzia nyama choma, kachumbari, matunda pale town, mayai, muuza miwa ama chakula chochote kile ama kwa hoteli, lakini yeye mwenyewe ako na ile bakteria. We normally say the H. Pylori bacteria is contagious. Inaweza toka kwa mtu mmoja hadi kwa mtu mwingine. Hata unapombusu yule mtu akiwa na zile bakteria, ile tunaita deep kiss, you can still get the H. Pylori bacteria from there. Yule mtu anapoenda haja kubwa, na asioshe mikono yake baada ya kuvitumia vyoo ama baada ya kuenda haja kubwa, alafu anaenda pale kuhandle zile vyakula ama yale maji. From that point anaweza contaminate kile chakula ama yale maji, na unapoweza kuyanywa ama kukila kile chakula una meza ama una ingest zile bacteria. Yeye hazikuwa zinamdhuru kwa sababu maybe hana mashida zingine, lakini kwako wewe you have a history of maybe ulcers ama mashida zingine, kama maybe you have other drugs zenye unatumia kama pain killers zile ambazo tumezitaja hapo awali. So kwako ukipata ile H. pylori inaweza kuathiri zaidi na inaweza anza kukula ile stomach lining kwa haraka upesi kwa muda mfupi sana. If that happen, you are going to present with the conditions that we have mentioned. First you start na ile stage ya gastritis, kule kufura tu kwa stomach lining, ambayo baadaye unaweza move to the next stage ya vidonda zile za tumbo ama the ulcers. Wakati uko na ulcers, kuna ule uchungu mwingi maybe baada ya kula na before kukula chakula, and most of the time inakuja usiku. Usiku unasikia kama tumbo kinachoma, tumbo yako inachoma kama kuna acid, ama unasikia kama unaumaumwa, the gnawing ile GN gnawing, ama unasikia kama kuna, so unaona kama ng'ombe, ulimi wa ng'ombe, kuna venye inakuanga rough, ikikuramba unasikia ni kama inakugwaragwara. So it is the same effect una feel pale ndani, ni kama hiyo roughness ya ule ulimi wa ng'ombe inakurambaramba kwenye tumbo yako. It's very painful. If utaweza kuongea na anyone who is suffering from ulcers, be it peptic ulcers, be it acute or something, irrespective of the stage yenye yako, it is very painful. It's very painful. So tumeweza kuongelelea venye unaweza ipata, mahali inatoka, venye inakuathiri, na wacha tu tuguzie kidogo before tumalize hii video venye unaweza treat ile bacteria. Normally the treatment is designed ama is primarily based on two combination of antibiotics. Unaweza pata maybe umepewa ile kit iko na amoxicillin na dawa ingine bado antibiotic kama clarithromycin. Ataongeza ama unapata ile kit bado iko na the metronidazole na iko na dawa nyingine ambayo tunaita the proton pump inhibitor. Zile ni dawa ambazo zina neutralize acid na zina block more acidity production in your stomach. So ile kit most of the time iko na hizo combination two antibiotics, metronidazole ama dawa yeyote yenye iko kwa hiyo class ya metronidazole ama Flagyl. Unapata zingine wameweka vitu kama tinidazole ama secnidazole. Watu wengi sana sana tinidazole wanasema zinawachoma wakati wakitumia ile kit. The proton pump inhibitor ni dawa kama zile omeprazole, esomeprazole almaarufu Nexium, lansoprazole, all those prazoles, lansoprazoles, omeprazoles, esomeprazoles, rabeprazoles, those are all the proton pump inhibitor ama PPI. So ni vizuri ukishapatiwa ile kit, ukishamaliza kuitumia, mwambie mhudumu wako kama anaelewa atakupatia. After completing 2 weeks treatment, unafaa upatiwe dawa nyingine, the PPI peke yake, ambayo utaendelea nayo kwa muda wa wiki zingine 2.
After the completion of the 14 days dose, you're supposed to be given a PPI for another 2 weeks, ndio iweze tu kumaintain ile acidity na zile pepsins zisifanye tena kuerode ama kuchimbua tena the already healing wounds, zile vidonda ambazo zinapona. So it just to maintain that acidity ama harsh conditions ambazo zinaweza kuwa corrosive ama zinaweza erode tena ile stomach lining. If kwa mara ya kwanza ulitumia kit, H. pylori imerudi tena. Kwa mara ya pili umetumia kit, H. pylori imerudi tena. It is also advisable uweze kutumia dawa ya maji maji together with the kit. Kuna zile dawa za maji ambazo zinapatikana, na uliza mhudumu wako kama kuna any dawa yenye ina coat your stomach lining. Kucoat ni kule kufunika. Kuna ile dawa yenye ni common sana kwenye maduka ya dawa, lakini bei yake ni ghali ama bei yake iko juu kidogo, ambayo tunaita Pepto-Bismol. Lakini kuna zile zingine ambazo huweza kuneutralize ile acidity ama kule kuchomwa chomwa kwenye tumbo yako, vitu kama Relcer gels, vitu kama Algicid. Hizo dawa zote ni dawa za maji ambazo it is highly recommended to use them when you have already defaulted for the first treatment and you are going for the second treatment and the third treatment of the same H. pylori. So tumesema ukisha default kwenye first kit ama first treatment, ile H. pylori tena imerudi for the second, third and fourth, juu inaweza rudi juu unapata ukishatumia ile kit haukupata the good advice about the hygiene and the things that you're using. So unapata unamaliza kit, si ati ni ile dawa iko na shida ama haifanyi kazi. Dawa inafanya kazi vizuri, but unapata the same same source yenye ulipata ile H. pylori, it is the same same place you are still getting all those foodstuffs and drinks. Yule mhudumu ni yule yule, maji ni yale yale, matunda ni yale yale, kachumbari ni ile ile tu. So unamaliza kit and you are still getting all those from the same person ama in the same place or the same source. So when you're talking to your health provider, it's good to be given that advice. Na kama kuna yeyote ambaye anayetazama hii video, it's also good to advise your client, your patient about hygiene and the root cause of this H. pylori bacteria. Thanks to Khimhealth that I'm sharing this information free of charge. Just take it, it will be of great help and beneficial to you. Kama haijakupata utaweza kujizuia kupata ile H. pylori. Kama ushaitreatiwa nayo, unaitreat or you are under medication, utaweza kujua ni nini hasa kinaicause, kinaisababisha, jinsi ya kuepuka for the second time and third time. Utatumia kit mara ya kwanza, mara ya pili, lakini kama bado unatumia ile contaminated water and food with this H. pylori bacteria, itarudi tena na tena na tena. Na ni vizuri nikwambie ile kit is very powerful. So when you are taking, wakati unaitumia, unasikia wengine wana feel like wameishiwa na nguvu, you feel like even fainting. Wengine wanaanza tu tembe zile za kwanza ama the first set of those drugs na wana give up. It's very strong. So this information itaweza kukusaidia kuepukana na zile mashida za H. pylori. Epuka zile sources ambazo unaweza contaminate Ambazo unaweza pata ile H. pylori. So you also need to take care of your food after umeshatumia ile kit ama wakati unapotumia ile kit. Hizo food ambazo tumesema ni the spices, all spices, wachana na spices. Those are going to aggravate your situation and to worsen your situation. Na nimesema it's very painful, that situation ama that condition is very painful. So avoid vitu kama spices, avoid vitu kama cola drinks, avoid vitu zenye ni kali kali, pombe, smoking. Kuna zile sukuma, sukuma wiki, kuna the maharagwe, maharagwe ya kawaida. If you have to take beans for whatever reason, wakati uko na ile shida, tumia yellow bean. Achana na sukuma. If you have to take greens vegetables, tumia cabbage ama zile mboga za kuchanganywa, zile za kienyeji. Kama kuna sukuma lazima ikuwe imekombainiwa na spinach na zile mboga zingine kuweza ku neutralize the acidity part of the kales ama zile sukuma. So zingatia sana tena food ama vitu zenye nakula to reduce the causes ama to reduce the risk, to reduce or to enhance the healing process. So that is that for now. Thank you for watching. Natumai hii video unapoitazama itakusaidia wewe na mwingine ambaye hakuwa anajua athari za H. pylori. If you are using any NSAID, Brufen, aspirin ama makina madiclofenac, I made a different video on how the diclofenac affect your stomach lining. So kama uko na shida zingine kama zile za arthritis, trauma injuries na unatumia zile painkillers, it's good to be very cautious. Always make sure you take them after meal and you take them with a plenty of water. So thank you guys for watching. If you haven't subscribed, consider subscribing to Khimhealth channel. Share this video, like, comment, and you have any other burning issues that you may want us to discuss, just hit the comment section, leave your question. If you comment this video, just share it to your friend. So up until next time, stay tuned. May God protect you for me.